A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibillahil alamin nabiyina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika siku nyingine hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia pumzi na afya, tuangalie Uislamu unazungumziaje kuhusiana na jambo la watu kupandisha mahari. Je, kuna madhara au hakuna? Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tughalu bimuhuri nisa, msipandishe mahari za wanawake. Ni katazo, musipandishe nyinyi Waislamu mahari za wanawake, msipandishe nyinyi Waislamu mahari za mabinti zenu. Na imepokelewa pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, walladhi ba'athani bilhaqqi nabiyyan wa rasula ma min imra'atin tuthaqilu ala zawjiha almahr illa thaqala Allahu alayha salasila min nari jahannam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia kwamba, na anaapa, hakika naapa kwa yule ambaye amenifanya mimi Mtume Muhammad kuwa ni mtume na vile vile ni nabii na vile vile ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwanamke yoyote yule ambaye atampandishia na ataifanya uzito mahari ya mmewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataifanya minyororo ile ya motoni kuwa ni mizito na yenyewe kumfunga yule mwanamke aliyefanya kile kitendo kumpeleka wapi? Motoni. Kwa hiyo mwanamke yote, ewe mwanamke, tambua kwamba jambo la kumpandishia mahari yule ambaye anataka kukuoa ni jambo ambalo Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea. Na vile vile ukifanya uzito, basi na wewe jua siku ya kiyama na wewe utafanyiwa uzito katika ile sirati, ile njia ya kupelekwa motoni. Yani kwa maana kwamba ili jambo limekatazwa, ukilifanya inaweza ikakupelekea wewe kwenda motoni. Kwa hiyo tujihadhari sana na jambo la kupandisha mahari na kufanya nzito kwa wale ambao wana nia ya kutaka kuoa, kwa sababu kuna wakati mwingine ndio wazazi ndio wenye kupandisha mahari, na kuna wakati mwingine binti mwenyewe ndiye ambaye anapandisha mahari. Lakini siku hizi na zama hizi wengi ambao wanakuwa wanapanga mahari ni wazazi, sio binti. Ni wachache sana mabinti katika Uislamu au katika mabinti wa Kiislamu wanapanga wao mahari. Bwana Al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, na yeye pia anasema nuks na shari za mwanamke ni kule kuwa mahari yake ni ghali. Yani mwanamke, ukimuona mwanamke mahari yake ni ghali, basi jua mwanamke huyo ana shari na vile vile ana nuksi katika maisha yako. Mzazi, tambua kwamba yale malezi ambayo ulikuwa ukimpatia mtoto yule binti yako kipindi na enzi zile ambazo ulikuwa au kipindi chote ambacho umepitia katika misuko ya aina mbalimbali kumlea binti yako, na sasa amefikia katika sehemu, katika umri sahihi wa kuolewa, hakuna mtu ambaye anaweza akakulipa. Yaani hata kama ukapandisha mahari vipi, lakini yale malezi ambayo umempatia binti yako Na matunzo ambayo umempatia mpaka hadi kufikia umri wa kuolewa, hakuna kijana ambaye anaweza akayatoa akaweza akakulipa. Kwa hiyo mzazi unapaswa kwanza ulitambue hili. Kwa hiyo kupandisha mahari, unasema kwamba binti yangu nimemsomesha sana, nimempeleka hospitali, nimemlea, ndiye kawa ni kigezo chako. Tambua kwamba hii unampeleka na unamfanya binti yako kupatwa na misukosuko katika ndoa yake. Kwa sababu Alimamu Sadiq anatuonyesha wazi kwamba mwanamke ambaye ana mahari nyingi ni mwanamke mwenye shari na nuksi nyingi. Kwa hiyo inawezekana akaingia katika ndoa baadaye akapata mikosi na misukosuko mingi, nuksi na shari nyingi katika ndoa yake, na anaweza asifurahie ndoa yake sababu tu umempandishia mahari. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema khairu sidaq aisaruhu, mahari ambayo ni bora zaidi ni ile mahari ambayo ni nyepesi. Usimfanyie kijana wa watu uzito. Huyo binti yako, kumbuka kijana amekuja kumstiri, hajakuja kumnunua. Wazee mnakosea sana, ambapo mnafikiri kwamba vijana lazima waje wakawalipe nyinyi kwa yale malezi ambao mmewalea mabinti zenu. Mnakosea sana, bali vijana wanakuja kuwasitiri wale mabinti zenu, sio kusema eti wanakuja kuwanunua. Kwa hiyo wanapokuja kuwasitiri, na nyinyi mliangalie jambo la kuja kuwasitiri, msifanye ndio sehemu ya kupata hela au kupata mali nyingi. Vile vile Mtume anatuambia kwamba a'dhamu nikah barakatan aisaruhu maunatan, ndoa iliyo bora ni ile ndoa ambayo itakuwa ni yenye mahari madogo. Ndoa ambayo itakuwa ni bora na yenye baraka nyingi ni ile ndoa ambayo itakuwa yenye mahari machache. Kwa hiyo wazee, tambueni kwamba mnapopandisha mahari, mnapoifanya ndoa kuwa ghali, ndio mnavyoifanya kwamba ndoa inakosa baraka. Vile vile nimalizie na hadithi ya mwisho ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema kwamba inna min yumni almar'a taishiru sadaqiha wa taishiru rahmiha, na vile vile afdalu nisai ummati asbahunna wajahan wa aqalluhunna maharan. Mtume anatuambia kwamba hakika miongoni mwa uwepesi wa mwanamke yoyote, uzuri wa mwanamke yoyote ni pale ambapo mahari yake inakuwa ni nyepesi. Na wanawake bora katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni wale wanawake ambao wenye mahari ndogo. Angalia Bibi Fatima, angalia masahaba walikuwa wakioa kwa kiwango gani cha mali, utakuta ilikuwa ni kiwango kidogo sana. Mpaka imepokelewa kwamba sahaba mmoja alikuwa hana mali hata kidogo, lakini akaulizwa, umehifadhi sura katika Qur'ani? Akasema ndio nimehifadhi. Akaambiwa nenda hiyo sura kaifanya kuwa ni mahari. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa jamii ya sasa hivi, jinsi mambo na wazee wanavyofanya ndoa kuwa ghali, wazazi wanavyofanya ndoa kuwa ni biashara, wazee na wazazi wanapoifanya ndoa kama kitega uchumi, ndipo ambapo ndoa zinakuwa hazidumu, kwa sababu hazina baraka ndani yake. Kunakuwa na shari, kunakuwa na minuksi mingi, misukosuko aina mbalimbali. Kwa hiyo jambo hili takiwa jamii ya Kiislamu wakae na waliangalie, kufanya ndoa iwe ni ghali sana, iwe ni ya vitu vikubwa, kumfanyia kijana ugumu katika mahari, mnataka kuangamiza na kuharibu ndoa isiwe na baraka katika maisha ya wale ambao wanataka kutufunga ndoa.
Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo kama haya. Tuangalie Uislamu unasemaje. Tusifanye ndoa kuwa ni sehemu ya biashara. Tunaenda kuangamiza mabinti, tunaenda kuangamiza vijana wetu kwa sababu tu ya sehemu ya mahari. Kwa hiyo nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tufanye mahari kuwa ni nyepesi ili vijana wa Kiislamu wapate kuoa, na itakuwa ni kheri kwetu hapa duniani na akhera. Kufikia hapa ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, astaghfirullah li wa lakum wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.